Dude linanipa mzuka wanangu. Da, asikwambie mtu mzuka ni mzito na sasa tunasonga mbele. Ni Four Fires, kumbuka ndo zinatuletea hatari nzito, na hii hapa ni 38 ngoma ta Crazy Soldier. Tunasonga mbele kutoka na mitambo ya Respect Family, kama kawa kama dau, kuna kipenzi cha wadau, The Love Voice, kipenzi cha wana kama cheche kama dawa. Yes, uko na mimi karibu, hakuna shida, ondoa shaka, tutazidi kuwa pamoja zaidi popote pale ulipo. Right now basi kupitia 06548891 WhatsApp number. Unajiunga na group la Four Fires. Ili ni group special kabisa ambalo tutakuja kutangaza ofa zake rasmi, lakini usikonde nao jiunge kwa gharama shilingi 13,000, lakini ukijiunga kuanzia mwezi wa 7 na kuendelea basi kutakuwa ni shilingi 17,000. Wewe tu mwanangu unapowahi basi pia kuna burudani ambazo utazipata kwa haraka sana na ni wepesi mno. Na tukivuka mwezi, picha za mwezi uliopita, basi ukijiunga mwezi huu, na maana picha za mwezi uliopita huo utagharimika kuzilipia private, sababu hazitakuwa tena katika miongoni mwa picha ambazo zitakuwa kwenye grupu. Kwenye grupu tunakwenda picha za mwezi huu husika. Yes, kama mwezi wa 5 ulijiunga kuanzia tarehe 1 mwezi wa 5, basi utapata picha za kuanzia tarehe 1, na ulijiunga kwenye mwezi wa 5 utapata picha za mwezi wa 5. Ikivuka mwezi wa 6, picha ya mwezi wa 5 hutoipata kwenye grupu. Hiyo itakuwa ni private, mimi na wewe, wewe na admini, wewe na mhusika wa Four Fires. Asante sana. Twende tuunganishe katika episode ya 38 hii hapa. Ngoma Crazy Soldier ni hatari, danger zaidi ya balaa. Ngoma linakwenda kuanza hapa, babake ni hatari tupu. Wakati hule hule tunarudi nyuma kidogo ili mambo yakae matamu matamu. Ni pale mbinti anamwambia Sure bado yuko hai, hajafa, yuko karibu yako hapo.
可能没。
Ndio zilisikika risasi tu. Punde si punde kutokea kilichotokea. Watu walikula mawashi mawashiro, mamdundi mdundiko. Hatari. Ndio mnyama sasa anajisogeza katika haya mazingira. I say Sure. Binti kwanza kuamini, machozi ya furaha yalijitokeza.
我的确没有。
Anambia vipi, mlijua mimi nimekufa? Nini?
你一定很想知道怎么。
Anasema niko hai na leo ninafuata zamu yako na mpango wako wote tuliujua, na ndio maana tukacheza na akili yako mbwa wewe. Alisimulia sasa ilikuwaje mpaka mwamba alikuwa hivi.
你不用道歉，
Walikimbia sana wakati ule kule vichochoroni.
你不要这样安慰我。
Anasema sasa itakuwaje kuhusu mpango?
你帮我印证
Alimwambia ile game itakuwa ni gumu sana tukilifanya hivi.
什么事情？
Kwa hiyo fanya ambavyo wao wanahitaji ili tuweze kuokoa watu wawili kwa wakati mmoja.
病然后遇到了。
Ina maana hapa tutamuokoa babako, ukiondoka wewe na huu upanga, fanya vile ambavyo wao wanataka, usiogope. Lakini hii ni kwa ajili ya mission maalum.
既然要刀，又怎么会在意？
Anasema nitakukabidhi upanga. Yes. Na wewe utasure, lakini ni hatari hiyo. Mimi kufanya wao wanataka nawaza sana.
我
Lakini wao wanahitaji upanga pia.
那背后
Lakini unapaswa kufanya hivyo kwa sababu hakuna njia nyingine ili kuhakikisha kwamba tunatengeneza usalama wa babako pamoja na usalama wangu mimi. Bas alimchomeka kisu namna hii na kuchukua huo upanga, kumbe kilikuwa ni kisu ambacho kimetengenezwa mpango maalum. Ah, Sure wewe.
I'm also
Sasa sijaweza kuamini kukutana mtu kama wewe eti.
killing me.
Maana ni mtu wa ajabu sana. Amecheza na akili ya huyu muuni, na mzungu anachukia sana kuchezewa akili yake. Yaani yeye amepambana muda wote, kumbe amezungukwa pia amechezwa kiakili. Chukia hii bwana Hanke. Sasa leo bwana Hanke utajibu leo. Kwa nini unahangaikia huu mpango? Nataka kuleta ombea alizibuliwa. Kudadadeki, huyo ndo Sure. Ugusi namba pale pale. Da, binti ya maskini alijisikia furaha ni aje. Furaha kama yote. Yeah. E bwana.
Hapo sasa. Sasa kila mtu akamkumbatia wa kwake, huyu akamkumbatia binti yake. Shika shika binti yake. Sasa Tutu amebaki na suti, Su Tiangping wao ameganda tu. Sasa na nyinyi simlukiane tu. Hata kirafiki na nyinyi vipi? Mnafeli wapi? Mimi nakulukia kiurafiki tu, haijalishi utaniwaza. Poa, lakini mimi nakudakia tu. Namna hiyo. Nasema nilijua nimekupoteza tena. Ese. Ui, baba chanja. Huwezi kuniacha mwanangu, huwezi. Sasa Tutu unasugua tu miguu.
这计划
Changamkieni fursa hiyo nyinyi. Msikae kizembe.
对不起，老许。
活着就好，活着就好。
Bwana binti alilia sana kwa uchungu. Yeah.
其实整部计划林博士都知道。
我爸知道，你们两个人一直都有联系啊。
行了，你俩就别在这儿虐单身狗了呗，还有正事要办呢啊！
有什么正事啊？
人王会把我们引到这儿，就是想趁机抢走 X1。他们现在已经打入公司内部了。
这么重要的事儿你怎么不早说呢？
放心，我已经安排好了，我们现在就回去。
哎，你身体不要紧吧？
我没事儿。顾博士，谢谢你们的帮助，但是现在我们必须要赶回林瑞制药。
Basi Mwamba alimshukuru pia mzee pamoja na binti yake. Anasema kikubwa mnapaswa kuwa waangalifu kwa sababu wamewasaidia pia. Wanapaswa kuendelea na wao watapaswa pia kuendelea na misheni zao. I say, huyo binti ni hatari sana. Hivyo yani sasa huku upande wa pili
各位同志，
bwana mkubwa kaanza kurocha ujinga hapo mbele. Hajui kama Suru anakuja huko. Na Suru akifika hapa atajibu kwa nini analeta vurugu hapa. Kusanya wanakijiji wote hapa. Wafanyakazi wote waelewe mpango uliopo ni upi.
我以前哪里
Anasema sasa kampuni ipo chini ya mikono ya mtu mwingine, lazima muweze kuelewa kwa nini wafanyakazi wote mliokuwepo mbele yangu mko hapa.
就是希望你们和我
Lazima muweze kujua kwa nini mko katika maeneo kwa wakati huu. Na huyu sasa hivi itakuwa ni mmoja wa wafanyakazi ambaye anaitwa Bwana Fuzang.
所以行，
Anasema unakosea sana Soyiri.
不要越错。
Nilikulea kumbuka katika kampuni yangu. Oh, wow, amenilea katika kampuni yake. Ni faida gani mimi niliweza kupata?
是错，在座的这些所有，
Kila mtu anajua jinsi gani mimi nilihangaika pia kumpata binti yako. Yaani jinsi nilivyohangaika nayo binti yako, lakini mwisho wa siku alipigwa mmoja kwanza risasi. Ehe. Kuonyesha ukakamavu alionao, ubabe alionao, I say. So Yiri yuko serious. Anasema so Yiri. Heshima yako mheshimiwa. Bosi. Big boss Bangata akamwambia sawa. Hapo umeniheshimu sasa ni safi. Kuna kale kabinti ambako alikuwa kanapendwaga na mtaalamu. Wanakaita bwana mkubwa anamuita Su Tianping. Kale kabinti wanakaita Zhou Anke. Hako ambako ameonekana hapo mbele. Kabasi sawa sasa. Wewe ni ndugu yangu wa damu. Kiwango ameziba pua yake tu. Sasa nipeni mpango. Kama tumekuwa ndugu tayari, sasa kanipeni huo mpango
我叫宋一力，
wa X1. Mimi Soyiri naongea, ndio kiongozi wa hii kampuni sasa.
我宋董事长。
Yeah, na nitaongoza kwa wakati huu. Na natakiwa nifanikishe huo mpango haraka sana. Nikapigwa risasi tena zingine. Mungu wangu wewe. Tafadhali, tafadhali.
宋总，对不起，宋总，无辜的宋总，你放过他们。
Tafadhali usifanye hivyo tena. Mheshimiwa. Nitakuwa tayari kuweza kufanya unachokitaka.
宋总，
Lakini usiue mtu mwingine tena katika maeneo.
我现在以灵力之
Anasema hiyo ni safi. Muda mwingine huo unamsikiliza kiongozi anachoongea nini. Nataka X1 sasa hivi. Sawa. Takupa mwongozo wa X1.
你去拿吧。
Sawa. Taenda. Okay. Mamba nataka X1 bila utani, bila mzozano, bila kuua mtu mwingine hapa, maana ataua wa kutosha, na anasema yeye sasa ndo kama kiongozi katika mpango. Hanke kule amekufa. Inakuwaje?
让他把机关都关了，带我们进去。
Au nimalize hii takataka hapa? Mheshimiwa tafadhali. Nimalize?
哎呀，我皮
Mungu wangu, damu inanitoka mimi. Sasa tena nakufa na sasa hivi. Kama maisha yangu magumu, Mungu nisaidie. Jamani, dili naye tu huyo, mimi sipo katika mahusiano ya mambo.
世界第三的机。
Sihusiani kabisa mwanangu, dili naye tu huyo mwamba. Ah, mnatutania si ndio eh?
你们是不是觉得我说话
Sasa nataka niweze kuongeza nafasi ya mwisho. Amwelewe kile kinachoongelewa. Tapiga mtu risasi sasa hivi. Sawa. Sasa leo amemwelekeza yule binti anamuita Hanke maskini, Zo Hanke. Zo Hanke atapigwa risasi sasa hivi. Ni mfanyakazi wa muda mrefu sana katika mazingira. Sasa mwamba akaanza kuomba. Anapigwa mateke namna hii, sema maskini. Ling Fuzang anadhalilika mbele ya huyu mtukutu hapa.
都忘了？你可以对我不仁，但你不能对周小姐。
Anasema unafikiri ni jambo rahisi namna? Anasema mheshimiwa, mimi mbona nishakuelewa, japo kwa mipango mingi siifahamu mimi kuhusu X1. Lina Usue ndo anafahamu. Anasema unanichukulia simple sana. Hawezi siri akaifahamu Lina Usue alafu baba yake asifahamu. Naomba tuongozane pamoja.
洛水啊！
Sasa naambia jamaa, inabidi tufanye tu hivyo kusalimisha maisha ya watu, hatuna njia nyingine, japokuwa mpango wote anaufahamu Lina Usue. Maana na Usue ndo anajua kodi za kule ndani ndichi. Kumbuka kuna rumu ya siri nyingine ambayo ipo. Sasa wanapaswa kuweza kudili na huu mpango. Waende wawapeleke, maana hakuna njia nyingine. Wakati huo wakurungu wanakuja na spidi ya hatari.
爸爸也联系。
Sasa nasema hadi baba naye hapatikani. Simu zote hazipatikani. Kumbuka kampuni imetekwa yote. Kwa hiyo simu zimekuwa off. Sasa inakuwaje?
对方
Bwana mkubwa anatakiwa kuweza kuwahi haraka sana kuhakikisha kwamba usalama unapatikanika kwenye kampuni. X1 inapatikanika, inakuwa salama. Sasa twende sawa.
过去，这次一定能将人王会一举歼灭。
Yes. Safari ilianza kwenda kuzama katika room za siri ambako inasemekana ndiko ambako X1 ipo. Yes, hawa. Twende sawa.
爱玩哈。
Unawaza nini? Nataka tuchezea trick hapo. Wewe.
李副长，你管不管？
Ina maana hamjui njia ni ipi?
只有按照王洛水设计的路线。
Anasema lazima uweze kuwa mtulivu kwa sababu hizi sehemu sio sehemu za kawaida. Kuna sehemu zake zingine hazipitiki.
把他一次
Mbavu kabisa, ukileta uzembe na kumaliza. Sawa.
林先生，
Sawa, umesawa?
就在
Dili na huyo kapteni, huyo ndo anajua kila kitu, sio mimi. Mimi na dili na wewe. Utaniongoza vizuri, sawa? Haya. Twende sawa baba, hakuna kudanganyana hapa. Atatwangwa mtu risasi sasa hivi. Sasa unakwenda kufunguka mlango namna hii. Ni chumba ya siri, hatari mno. Watu walikuwa na uchu kwa muda mwingi sana kupata hii kitu. Leo wanajua kabisa wanakwenda kuifanikisha, lakini muuni anakuja na spidi.
关了。
Kama watafanikiwa sijui. Acha tuone. Yes, sasa ni kuongoza. Walizidi kusonga mbele mpaka katika vyumba ambavyo ndivyo vinahusika. Sasa leo bwana mkubwa ndo anaongoza huu msafara, bwana wangu. Bwana, ulinzi nje wa kutosha, polisi wako wa kutosha. Hawana njia kwa sababu viongozi wote wamekamatwa. Ghafla pale pale mkurungu amefika.
你还活着？
Afadhali yani umefika. Maana waone wameingia humu ndani.
维多利亚的人，
太被劫持了。
Na mwisho wa siku kiongozi ametekwa. Lazima muende kuwa makini, yani muwe makini.
目前的情况只能冒险了。
你想怎么做？
Sasa na kwa hajasema kuna mpango niligundua. Nataka niweze kueleza vizuri. Kuna mpango nataka kueleza vizuri. Sasa jamaa kazama mpaka ndani. Akafika sehemu namna hii akasimama hapa. Wapi ndo chumba cha siri? Wewe mheshimiwa, mimi
因为我把 X 万给你，些无辜的员工。
X1 lakini sina mengi ninayoyajua. Wewe tania eh?
Au mpaka tutoane vidonda hapa. Bwana mkubwa amekaa pale. Kumbe Loki iko hapa. Tunakumbuka binti aliwahi kuishika hii. Siku moja aliigusaga hii kitu na akafunga. Inamaanisha leo mwamba anakwenda kufungua mlango wa siri wa X1. Ngoma ni hii hapa baba. Hii ndo watu ambao wana, yani ndo kitu ambayo watu wanaihangaikia muda wote. Hii sasa ndo inaitwa X1 ambayo muda wote inapambaniwa. Sasa mwamba akaitoa bwana, mheshimiwa, mali yako hii, chukua. Akaanza kucheka mbaya.
我费了这么大。
Anasema umefanya kazi nzuri sana, mmehifadhi kwa muda mwingi, una hakika ni yenyewe?
李部长，你们家付出，你只要是我
Anasema mheshimiwa, kazi uliyofanya ni nzuri, unastahili kupata zawadi wewe.
交给我，
Usiogope.
我会把它处理得很好。恭喜宋总。
Anasema mheshimiwa pia amefanya kazi nzuri sana, ndio maana anapaswa kupongezwa. Huyu binti alichukua ngobole, alimtwanga risasi kwanza Song Yiri. Zhou Anke amempiga risasi Song Yiri pale pale. Sasa si ni mfanyakazi wa humu ndani tu, imekuwaje?
可才认这一切都是他一
Wakati ule upande wa pili, jamaa yangu anaelezea, anambia lazima kutakuwa kuna mtu ambaye anatugeuka humu ndani.
员的行踪。
Nilijaribu kuchunguza mara nyingi na nimefahamu kuna mpango ambao si sahihi.
他每周
Haswa huyu binti anamuita Zong Hanke.
写他的真。
Ndio maana alikuwa anamfuatilia kwa muda mwingi, anahisi japokuwa hajapata data zake vizuri, lakini huyu binti sio binti wa kawaida. Alishagundua kwamba huyu binti ni danger. Kwa hiyo kuna jambo ambalo liko humu ndani. Sasa kumbe wakati wote bwana mkubwa anamuita Wang Sungui alikuwa anamfuatilia huyu binti anamuita Zong Anke. Zong Anke inasemekana ni binti hatari ambayo yuko humu. Anasema wewe miaka 10 umefanya kazi katika hii kampuni. Anasema wewe.
一个
Anasema hiki ndicho ambacho kilichoniweka katika hii kampuni. Hatimaye leo nimekipata. Kwa hakuna noma. Napaswa kwenda sasa. Mheshimiwa.
仅有可惜。
Huyu si ni kijana yani ni kabinti ambako umekaa nako muda mwingi eti. Wewe usiongee kabinti, huyu ni kapteni. Mwache, achana naye. Kumbe binti ana amri kubwa.
带他们去大厅。
Tena ni ana amri kubwa kwa kina Norton. Sasa sijajua bwana Hanke yeye alikuwa ni nani yake huyu. Why? Bwana siri sirini bado mambo ni mazito. Huu ndo unaitwa spy. Yaani mtu anakaa zaidi ya miaka 10 katika sehemu mfahamu. Leo anakuja kuonyesha makucha yake. Bwana. Lakini haya makucha yake alianza kuyasanukia bwana mkubwa anamuita Wang Surui. Alikuwa anamfuatilia fuatilia japo kuwa alikuwa hajapata data zilizonyooka, lakini alikuwa yupo katika process mzito za kutaka kumtambua huyu mtu ni nani. Kwa nini? Bwana 38 hii hapa 39 nakuja, let's go maniga. Mzigo safi wanaita Crazy Soldier. Ni hatari.